Niwaombeni msamaha kwa sababu hili jambo limegusa hisia za Watanzania na nje wa Tanzania. Imenichukua nusu saa kumsihi kijana wangu kwa niaba ya wazee wa klabu ya Yanga, au kijana wetu kuona si vyema, lakini anasema haya, naomba kila mtu apate kuelewa kwamba hali ilikuwa iko sahihi, akachukua ile mke kwa matamshi aliyotamka yule bwana mdogo. Lakini tukienda mbele zaidi tukaangalia thamani ya utu wa mwanamke na binadamu, sio jambo sahihi. Yeye kama amemchoka yule mwanamke, ni bora angemwandikia talaka amwache tu, sio binadamu. Wakati biashara binadamu kumweka poni au utumwa haipo tena. Unasema haya iwe fundisho kwa Mwijaku pamoja yeye na wazazi wake. Mimi ningekuwa mzazi wa yule binti, nadhani engejua nini, hatua gani ningeichukua. Moja, kwa taratibu za kisheria.